Mfuatiliaji wa channel ya Diplomix Pro ya Mixing Vocal Pro, okay? Kwamba inatakiwa vocal ikae juu ya beat ili tupate usikivu mzuri katika sound yetu. Okay, nini tutakachokifanya katika tutorial hii niliyokusogezea hapa? Tunataka vocal tuiweke juu ya beat kabla ya kuanza kuweka plug, kuanza kumix, kuanza kucompress vocal na kuweka reverb na delay. Lazima kwanza vocal yetu tuisikie ipo juu ya beat, okay? Kitu cha kwanza nitakachokifanya hapa, kitu nitakachokifanya hapa cha kwanza ni ngoja ni save kwanza. Kitu cha kwanza tutamute vitu vyote, tutabaki na beat. Kabla sijaanza kuweka plug au wewe hujaanza kuweka plug, ushauri wangu na uzoefu wangu unapoishia, ili mimi nipate sound nzuri au wewe upate sound nzuri, lazima beat ishie katika maeneo ya kwenye 10 hapa. Kwa hiyo tufanyeje? Tutakuja kwenye beat yetu huku, kwenye beat huku tutashusha. Okay, unaona sasa kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze, tunaweza tusishushe kupitia hii folder ya beat, tukatengeneza grupu, nitasema itakuwa stereo, alafu nitaandika beat, nitaipa rangi red hapo. Kwa hiyo hii ndo grupu iliyoshikilia beat, unaona huku. Sasa ukiangalia huku kwenye mita hii utakuwa unaona yale manani mawimbi yanakuwa yanapishana, maana si ipo left and right stereo. Utakuwa unaona upande mmoja panakuwa pakubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani inamaanisha kwamba vocal yetu haina limiting, haina limit. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sisi ni kuweka kitu kinaitwa C. Okay, hii hapa ataki release, hii nitarudisha kuwa 0 hapo, ratio ya 2. Tutacheza na threshold hadi nani miti yetu icheze kwenye dB 1 kwenda dB 2, isifike dB 3. Hapa tunaangalia hapa. Haya, ngoja tuweke ratio ya 10. Okay, kitu kingine nitakachokiweka hapa, tuna limit vocal yetu beat itulie safi, unaona? Okay, hapa nita compress dB 1 ili ipate nguvu. Okay, basi tutarudi kwenye group letu ila hapa ndio tutashusha hapa sasa ili sound katika maeneo ya kwenye 10 hapo.
Hapo ni unyama sana. Hapo utaanza kupata kitu kizuri sasa. Tukiachilia sasa, tusikilize na vocal zetu.
Kaniliza. Say, ah, tungependana, ni mapenzi yalofanya mpaka mimi na ye tukatengana, nabaki naumia kikumbuka vile tulitengana, nabaki najutia moyoni, yani natizikana. Ah, moyo yamesepa na moyo wangu, ah, moyo yamekwenda na moyo, ah, ah, oh, ah, moyo yamesepa na moyo wangu, ah, moyo yamekwenda na moyo wangu. Kenamie kila siku nateswa na mapenzi, ah, hivi nani mimi atakanienzi? Ah, alokuja kaniumiza, yule tena kaniliza, kanifanya napitiliza, mwishowe kaniliza.
Okay, sawa. Kitakachofuatia hapa ni sisi kuja kufanya mixing ya vocal, mixing hadi mastering. Kwa hiyo leo nitaka nikuonyeshe maandalizi ya awali kabisa. Lazima hicho kitu kizingatie. Ukitaka kwamba vocal ikae juu ya beat, inatakiwa vocal ikae juu ya beat kupitia misingi niliyokufundisha hapa. Unaona, ila kuweka compressor na limit kwenye vocal yako kwenye beat inategemea na beat yako jinsi ambavyo ilivyopigwa. Labda aliyepiga beat hakuimix beat na kaifanyia limiting vizuri. Kwa hiyo na mimi ndo maana nimeamua ni fix hilo tatizo kabla ya kuanza kuweka plug za kumixia vocal. Kwa hiyo ni hatua za msingi sana unakuwa makini kuangalia nini kitu ni project yangu inahitaji nini, vitu gani ambavyo project yangu nikiviwekea inaharibika. Kwa hiyo vipi ambavyo nikiweka kwenye project yangu itakaa sawa, ni fix matatizo yapi. Najua uelewe namna kusikiliza mziki, beat na vocal, uelewe kabisa kwamba katika sehemu hii kuna mapungufu haya na haya. Kwa hiyo unaona lazima kufix kwa njia kama hizo nilizokuelekeza hapo.
Prepete
Unaona, ukisikiliza beat yangu na vocal jinsi ambavyo zinapeana nafasi ni vizuri kabisa, yaani mtu unaanza kuelewa kabisa kinachoimbwa.
prepete prepete te, ah, oh, I'm taking love, oh, yeah. Say, ah, tungependana, ni mapenzi yalofanya mpaka mimi na ye tukatengana,
Naona hii hapo ni mixing pro sasa, yaani utakuja upate sound moja nzuri sana. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili. Ili somo nalipeleka part to part, step by step, ili uelewe vizuri. Siwezi nikacombine kwamba nikafanya sijui nikafanya kwamba vitu vyote katika project moja itachukua masaa mengi, lakini pia hutoelewa. Kwa hiyo bora tuende step by step ili uweze kuelewa hatua kwa hatua vizuri. Nitakapokuja kurudi nitakuelekeza namna ambavyo tutafanya panning ya hizi chorus za nani za backing vocal hizi. Nitakufundisha jinsi ambavyo tutafanya panning ili zikae sawa,
yamesepa na moyo wangu,
lakini hatutoishia kwenye panning. Nitafanya panning, lakini pia tutazimix hizi backing. Tutakuja tuanzie backing.
ah, moyo yamekwenda na moyo wangu, eh, moyo yamesepa na moyo wangu, ah, moyo.
Okay, post. Sina la ziada, fuatilia sehemu ya pili utapata kitu kizuri kabisa. Niachie comment yako kwamba umejifunza nini, lakini pia unataka ujifunze nini, wapi hujaelewa. Okay, kwa wanaohitaji kufanyiwa mixing katika project zao unaweza kunicheki kwa namba yangu nilikuwekea hapo, tukafanya mixing kwa bei nafuu. Wanaohitaji Preset za mixing, vitabu vya mixing, wanaohitaji ku sample, sijui program, plug, vinanda, kila kitu vinapatikana kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu inayopatikana hapo. Sina la ziada mpaka sasa hivi, tukutane katika sehemu nyingine tena.